Kwa mgawanyo wa majukumu ya katika jamii kwamba majukumu haya ni ya mwanamke, haya ni ya mwanamume. Sasa ni kwa namna gani mwanamume anaathiriwa? Ni kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kutokana na ulimwengu unabadilika. Wakati wa zamani jamii zilikuwa zinakaa kama makundi. Mwanaume akitoka sehemu moja akaenda sehemu nyingine anakuta mfumo ule ule upo. Akitoka labda ametoka hapa ameenda kwa shangazi, kwa mjomba, mfumo ule upo. Lakini kwa sasa hivi anatoka kijana kijijini anakwenda mjini. Mjini hayupo shangazi, hayupo, anaenda kuanza maisha mengine ambapo lazima apike, lazima ajifulie mwenyewe ili yale maisha ya kawaida yaende. Sasa kama kule alikozoea kwamba mwanamke ndo anayepika, mwanamume hata hapaswi kupika, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kuzungumzia mila na desturi za Kiafrika, mara nyingi tunaangalia kijijini. Kwa mfano kijijini tuangalie majukumu ya mama ni yapi. Mama ni kuangalia familia pale nyumbani, kuna kufanya kazi za pale nyumbani, sio za kutoka nje ya mji. Sasa ukija mjini leo hii mama anafanya kazi sawa sana anayofanya baba. Kwa mfano mama ni mwalimu na baba ni mwalimu, wanafanya kazi aina moja. Kwa hivyo majukumu, mgawanyo wa majukumu hapo huwezi kusema hii ni kazi ya mama au, kwa sababu wote wanafanya kazi ambayo inafanana. Kwa hivyo hapo ni lazima tu kwamba kutakuwepo na kusaidiana, hata majukumu ambayo yanaonekana ni ya mama au yanaonekana ni ya baba. Tatizo linakuja kwenye mindset zetu kwamba tumeshazoea kwamba hii ni ya mama, hii ni ya baba kupika. Lakini ni jamii imeamua hivyo, lakini sio lazima iwe hivyo. Kwa mfano nakumbuka mimi wakati nikiwa sekondari, nilikuwa ninachota maji, ninapika, ninafua mwenyewe. Sasa wengine walikuwa kama kuna wengine walikuwa wananishangaa shangaa kwa sababu wengine nilikuwa na vijana wenzangu na umri kama wa kwao, lakini kwao kuna wafanyakazi wale wa ndani au kuna wale wadada wanafanya zile kazi kufua na nini, wanakuwa wanashangaa napika na kwao walikuwa wanashangaa. Lakini kitu kilichopo ni kwamba lazima jamii tuelewe na tukubali kwamba ulimwengu umebadilika, na kutokana na mabadiliko ya ulimwengu hakuna kazi. Kwa mfano hizi kazi ambazo ni basics ambao lazima nile, kwa lazima nitapika ili nile, lazima nivae vizuri nipendeze, lazima nitafua. Hivi ni vitu ambavyo sasa hivi ni vya kawaida na ni majukumu ambayo mwanaume yote anaweza akafanya.